Ni siku nyingine tena katika Zulia Jekundu, ukipenda liite ZJ, ambapo tunakutana kuangalia habari na matukio mbalimbali yaliyopo na yanayoendelea katika Hollywood na kwingineko. Naitwa Mkamiti Kibayasi. Jumapili ya Februari 4 ni siku kubwa sana kuliko zote katika michezo hapa nchini Marekani, ambapo fainali ya ligi ya mpira wa Marekani ninazungumzia Super Bowl. Hii ikiwa ni Super Bowl ya 52 itafanyika huko Minneapolis, Minnesota, ikikutanisha timu za Philadelphia Eagles na New England Patriots. Zaidi ya watu milioni 100 duniani kote wanatarajiwa kuangalia mchezo huo utakaofunguliwa kwa wimbo wa taifa ambao unatarajiwa kuimbwa na mwimbaji Pink. Hali kadhalika Justin Timberlake yeye atatumbuiza kwenye mapumziko ya mchezo huo. Macelebrity muda wote huwepo kwenye mechi ya Super Bowl ambapo tiketi zake huuzwa hadi dola 5,000. Ngoja nikudokeze basi macelebrity na mashabiki wengine wanaotazamiwa kuwepo huko, ikiwa ni pamoja na wenye ushabiki wa Philadelphia Eagles ni celebrity Kobe Bryant, Sofia Vergara, Will Smith, Danny DeVito na Meek Mill. Kwa upande wa New England Patriots wanatarajiwa kuwepo Ben Affleck, Taylor Swift, Matt Damon, Mark Wahlberg na vilevile mwanamitindo wa Brazil Gisele Bündchen ambaye ameolewa na mchezaji kiongozi wa Patriots, huyu ni Tom Brady. Matangazo mengi makubwa ya biashara hutumia michuano hii mikubwa ya NFL ya kila mwaka kutangaza bidhaa zao kwa muda wa sekunde 30 na kulipa hadi dola milioni 5 kwa tangazo. Filamu ya Black Panther chini ya Marvel Studio itakuwa miongoni mwa matangazo ya siku hiyo, ambapo premiere ya filamu ilionyeshwa juzi kati kwenye Dolby Theatre huko Hollywood, mahala ambako Dora na macelebrity wengine walitembea kukatisha lile zulia la zambarau kwenye mwonekano wa kwanza wa umma wa filamu maarufu ya Black Panther, bila kumsahau mkurugenzi Ryan Coogler aliyekuwepo akipiga picha na waigizaji pamoja na macelebrity na baadaye kuangalia filamu hiyo kwa mara ya kwanza kwa umma pamoja na macelebrity hao. Basi muangalie mwenyewe ujitiririshe kumwona mwigizaji Lupita Nyong'o, Angela Bassett, Janelle Monáe, Issa Rae, Michael B. Jordan, David Oyelowo na Chadwick Boseman. Soundtrack ya Kendrick Lamar iliyotumika kwenye Black Panther inatoka Februari 9. Ikumbukwe pia Lamar aliondoka na tuzo 5 za Grammy ikiwemo Best Rap Album, Best Rap Song, Best Rap Performance. Lamar alifungua show kwa kuimba wimbo wake ule wa XXX kutoka albamu ya Damn. Alishinda pia Best Rap and Song akishirikiana na bibie Rihanna au Riri ambaye aliimba nyimbo iliyotamba sana mwaka 2017 Wild Thoughts na DJ Khaled na Bryson Tiller. Baada ya harakati za Grammy kuisha, mambo yalifuatiwa na after party ambayo ilihudhuriwa na macelebrity kadhaa akiwemo Riri na mpenzi wake, huyu ni bilionea Hassan Jameel. Na bila kuchelewa basi paparazzi waliwachukua picha, yani foto, wawili hao wakiwa wanaondoka ndani ya One Oak Night Club huko New York City. Mashabiki wengi sana wa burudani walijiuliza ni kwa nini Drake hakutokea au kuonekana kwenye usiku wa tuzo za Grammy 2018. ZJ inakupasha hadithi kamili. Ni kwamba kijana huyu mwenyewe kwa msemo wa kimombo ni mama's boy. Siku hiyo alikuwa akisherehekea siku ya kuzaliwa mama yake. Basi kupitia mtandao wa Instagram, Drake alitumia maneno kadhaa kutoka wimbo wake uitwao God's Plan kufikisha ujumbe kwa nini hakufanikiwa kuwepo kwenye tuzo hizo. Kama haitoshi, aliandika "I only love my bed and my mama. I'm sorry." Kwa maneno hayo ya Drake, ZJ inaongezea kusema, nani kama mama? Ikiwa ni zaidi ya mwezi mmoja kuelekea tuzo za 90 za Academy hiyo Machi 4 mwaka huu, gumzo lililopo mtaani ni kuhusu uteuzi wa filamu fupi kutoka Oscar, Watu Wote, inayoelezea matukio halisi kuhusu shambulizi la ugaidi mwaka 2015 kwenye basi moja la abiria eneo la Mandera huko nchini Kenya. Filamu hiyo ilitengenezwa na kuongozwa na mwanafunzi wa Ujerumani katika kitengo cha filamu, ikiwahusisha pia waigizaji kutoka nchini Kenya. Fuatilia mwenyewe kujionea ni jinsi gani wa Kenya walivyokemea suala la ugaidi unaofanywa na kundi la wanamgambo wa Al-Shabaab lenye makao yake nchini Somalia. Filamu hii unayoiona mbele yako inaelezea matukio halisi katika maisha yaliyotokea Disemba 21 mwaka 2015, ambapo kundi la wanamgambo wa Al-Shabaab lilishambulia basi moja la abiria lililokuwa likielekea Mandera, mji uliopo kaskazini kwenye mpaka wa Kenya na Somalia.
The film is based on real-life events of December 21st, Al-Shabaab militants attacked a bus headed to Mandera, a town on Kenya's border with Somalia. Terrorists tried to coerce passengers. The film's fictional protagonist is named Jua. He had boarded the bus hating Muslims after her family was killed in a terror attack.
Magaidi walijaribu kuwatenganisha abiria wa Kiislamu na Kikristo, lakini abiria wenyewe walikataa kufanya hivyo.
You see passenger Salah Farah risk everything to protect the other passengers.
Mwigizaji anayeongoza katika filamu hii anajulikana kwa jina la Jua.
See Jua's revolution.
Alipanda basi akiwa anachukia Waislamu baada ya familia yake kuuawa katika shambulizi moja la kigaidi.
German film student Katja Bender directed the short film as a graduation project at the campus media school. You know, it's a very universal topic.
Unafahamu, hili ni suala ambalo linatokea kwa kila mtu hapa duniani.
So it's about solidarity, loyalty, standing up for each other, and that applies to every single person in this
Ni kuhusu mshikamano na utiifu na kuwa tayari kumsaidia mtu yeyote.
Mtazamaji, nchi ya Kenya katika miaka ya karibuni imekumbwa na mashambulizi ya mara kwa mara yanayofanywa na kundi la Al-Shabaab lenye makao yake nchini Somalia.
planet. Kenya has been hit with repeated attacks by Al-Shabaab terrorism. Watu Wote explores the tensions that 28-year-old Abdullahi Ahmed played the role of the Al-Shabaab second in command.
Filamu ya Watu Wote inaelezea mivutano ambayo imeibuka. Mwigizaji Abdullah Mohamed mwenye umri wa miaka 28 aliigiza kama kamanda wa pili wa kundi la wanamgambo wa Al-Shabaab.
Nilipata fursa ya kuionyesha dunia kile ambacho dini yetu inamaanisha, kwa sababu watu wengi duniani kote wanajua Waislamu kama ni magaidi. Dini yangu ya Kiislamu hainifundishi kuua watu.
The short film has already swept up awards at film festivals and is now up for a prestigious Oscar award in the live-action short film
Hata mdudu mdogo huwezi kumuua bila ya sababu.
Kama ujuavyo mtazamaji, filamu hii tayari imeshawahi kushinda tuzo kadhaa kwenye matamasha mengine na hivi sasa inasubiri kuelekea kwenye hatua ya juu ya upokeaji tuzo za Oscar katika kundi la filamu fupi, sherehe zinazotarajiwa kufanyika Machi 4 huko Los Angeles hapa Marekani.
category. The cast and crew are all Kenyan. Adeline Wairimu played the role of Jua.
Washiriki na waigizaji wote wanatoka Kenya.
The film is dedicated to the real-life led from less than a month after the Rael Owuor, VOA News.
Mwigizaji Adeline Wairimu aliigiza kipengele kama Jua. Filamu hii ya Watu Wote inatoa heshima kwa maisha halisi ya Salah Farah ambaye alifariki kutokana na majeraha aliyoyapata ikiwa ni chini ya mwezi mmoja baada ya shambulizi hilo kutokea. Mwigizaji filamu Laverne Cox, ambaye pia ni mwanaharakati wa masuala ya mashoga, ameweka historia kama mwanamitindo wa kwanza kubadilisha jinsia yake ya kuzaliwa na kutanda kwenye ukurasa wa mbele wa jarida la Cosmo. Nyota huyo katika tamthilia ya Orange is the New Black alituma ujumbe kupitia mtandao wa Instagram unaosomeka kwa maneno yake, "I'm a black trans woman living my dream and thriving," ambao umepata likes lukuki na comments 800. Jarida lake la mwezi huu wa pili pia linajumuisha washirika wa LGBTQ na ushauri wa wanaharakati juu ya upendo mwaka 2018.
I was the best figure skater in the world at one point in time.
You call that a clean skate? Stop talking to her. That girl is your enemy.
Who's that?
Jeff was my first date ever. And my mom came.
You need to see a wholesome American family.
I don't have a wholesome American family.
Nothing's ever your fault. I was embarrassed for you.
My entire life, I'd been told I wouldn't amount to anything. And you know what? Maybe I would.
4.8.
How do I get a fair shot here?
We also judge on presentation.
We're gonna need to even the playing field. I know a guy, shouldn't even be saying his name. Derek.
The press wanted me to be the pile of crap. I never did this.
What is going on?
We're with the FBI.
They know something.
What can you tell us about Tonya Harding?
I don't know a Tony Harding.
Aren't you her bodyguard?
When I was a kid, did you ever love me?
I made you a champion, knowing you'd hate me for it. That's the sacrifice a mother makes.
He cursed me. America. They want someone to love, but they want someone to hate. I mean, come on. What kind of friggin' person bashes in their friend's knee?
Now you do dog food commercials.
This pop-up book, where on earth did you find it?
Mr. Gruber's antique shop.
Stop! Freeze!
Hold it right there.
But I'm not the thief.
Mysterious things have been happening all over town.
We're rich again.
I may look like a hardened criminal, but I'm innocent.
We're going to need a foolproof plan.
If anyone can recognize a criminal, it's us.
He's a master of disguise.
Wow.
This is breaking and entering. I haven't broken anything.
Where do you think you're going, Bear? Paddington wouldn't hesitate if any of us needed help. He looks for the good in all of us. Oh. Marmalade? Oh! Take a seat. Come on, Wolfie.
Shakira ameungana na nyota wa football Lionel Messi na Cristiano Ronaldo waliopo matatizoni na maafisa wa kodi wa Spain. Mwimbaji huyo raia wa Colombia amefanyiwa uchunguzi kwa kutolipa kodi ya mapato yake ni kutoka mwaka 2012 hadi mwaka 2014. Maafisa wa Spain wanaamini Shakira hakuwa mkweli kabisa kuhusu makazi yake ya Bahamas licha ya kuishi Barcelona kwa wakati huo. Bibie huyo ambaye hivi ninavyozungumza anasherehekea siku yake ya kuzaliwa Februari 2, ameajiri wahasibu ili wamsaidie kufunga uchunguzi wa suala hilo na aonekane hana hatia. Wakati huo, hatimaye video ya muziki uitwao Trap aliyoimba Shakira akishirikiana na Maluma ipo katika ZJ hivi sasa, huku ikiwa inatamba kwenye YouTube. ZJ inacheza video hii kwako wewe Shakira kama zawadi pekee katika siku yako ya kuzaliwa. Happy birthday Shakira.
Inolvidable aventura, 35,000 pies de altura.
A velocidad crucero pude ver cómo te desnudas.
Yo espero menos de ti.
Me gusta hacerte sentir.
Y si firmo el contrato contigo quiero repetir. Ah, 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 ah.
Lady Gaga ameufanyia ukarabati wimbo wake wa Joanne uliotoka mwaka 2016 na kuupatia jina jipya Where Do You Think You Are Going, ukiwa na midundo ya taratibu mno kuliko wimbo wa awali. Katika video ya wimbo huo, Lady Gaga anaonekana akipiga piano, vile vile akitembea kwenye bustani akiwa ameshika gitaa yake. Nisimalize uhondo huo, angalia taswira halisi ninayozungumzia katika wimbo Where Do You Think You Are Going kutoka kwake Lady Gaga.
Honestly, I know where you're going, and baby, you're just moving on. And I'll still love you even if I can.
Sina budi kusema shukran kwa kuangalia Zulia Jekundu au ZJ. Ninakutakia furaha, amani, upendo na mshikamano popote pale ulipo. Nikitangaza kutoka mji mkuu wa Marekani hapa mjini Washington DC. Mimi ni Mkamiti Kibayasi wa VOA Swahili.